Ofisi ya Afisa Mtendaji wa kata ya Manzese jijini Dar es Salaam imeanza zoezi la kuwatambua bodaboda wote waliopo katika kata hiyo, hatua ambayo imeelezwa kwamba inatokana na baadhi yao kushiriki vitendo vya kihalifu. Afisa mtendaji wa kata hiyo Bwana Hamaton Bao ameiambia Kurasa leo kwamba zoezi hilo pia litawataka bodaboda hao kuhakikisha wanakuwa na sare ambazo zinawaelekeza maeneo ambayo wanaegesha bodaboda zao.
Kata ya Manzese tunaendelea na zoezi la kutambua vituo vyote vya bodaboda vilivyopo kwenye kata ya Manzese. Na tunafanya hivyo kwa sababu ya tayari kuna tuhuma mbalimbali za uhalifu zimewahusisha baadhi ya madereva wa bodaboda. Kwa hiyo lengo letu sisi kuwatambua, tuwajue, na ili hizi tuhuma zinazoendelea zinazojitokeza tuweze kuzifanyia kazi kwa karibu kwa kufahamu hizo vituo husika.
Kwa upande wao, baadhi ya bodaboda waliopo katika kata ya Manzese wameeleza namna walivyopokea uamuzi huo na kusema kwamba uamuzi huo unakwenda kumaliza kero na usumbufu ambao walikuwa wakiupata.
Hii tulipokea vizuri tu kwa utaratibu uliotokea. Amekaa na sisi kwamba tufanye utaratibu wa kutusajili, tusajili tuwe na katiba yetu.
Na swala hilo sasa, nyinyi kama bodaboda mmelipokeaje?
Hii tumepokea kwa furaha kwa sababu mtendaji wetu anaonekana yuko vizuri, hana tabu. Amesema hii swala ataishughulikia, ataifanyia kazi.
Kupitia usajili huu nafikiri sasa mtaweza kumaliza tatizo la bodaboda kusingiziwa kama wahalifu.
Ndiyo, inawezekana. Kutokana na nini? Endapo mtakuwa mnajulikana, mimi napaki sehemu fulani, akifanya jambo ambalo anapaki maeneo yale, ni rahisi sana kumkamata.
Nikiripoti kutoka katika kituo hiki cha bodaboda kilichopo eneo la Manzese jijini Dar es Salaam, mimi ni David Gumbo wa EATV.